Mbalimbali, na hasa tuzame hapa katika kaunti ya Nairobi, jiji la Nairobi. Mtazamaji, kwanza kabisa tuangazie hili ambapo ni kaunti ya Nairobi inakadiriwa kwamba mwaka 2023 bajeti ama pesa ambazo zilikusanywa katika kaunti ya Nairobi ilikuwa trilioni 2.87, na kila siku kaunti ya Nairobi iliratibiwa kukusanya shilingi bilioni 7.8. Hii ina maana gani mtazamaji? Kwamba kaunti ya Nairobi kutokana na maandamano ya jana, wakati ambapo biashara zote zinafungwa, hasara iliyoshuhudiwa ni ya zaidi ya shilingi bilioni 7.8, kwa sababu kufikia mwaka huu imekadiriwa kwamba Nairobi huenda inakusanya bilioni 8.8 kwa siku. Katika sekta ya uchukuzi pekee, mtazamaji, wamekadiria hasara ya asilimia 40 ya mapato yao ya kila siku, mtazamaji, hii ikiwa ni takriban shilingi milioni 150 katika sekta hii ya uchukuzi peke yake. Mwisho kabisa mtazamaji, tuangazie katika reli ya SGR mtazamaji, ambapo ilitangazwa kufungwa siku ya juzi kuanzia mida ya usiku hivi, na ni kwamba SGR kulingana na takwimu hizi za mwaka 2023 ni kwamba inakusanya zaidi ya shilingi bilioni 18.2 ni kwa mwaka, kila siku ikiwa ni shilingi milioni 49, kumaanisha kwamba mtazamaji, wakati ambapo ilifungwa, hasara ambayo huenda ilishuhudiwa ni ya shilingi hizi zaidi ya shilingi milioni 49. Hasara kubwa ambayo inashuhudiwa kutokana na hasara hii ama kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika sehemu mbalimbali za taifa. Naam, mtazamaji, sasa tuachane na hayo na kidogo tuingie katika masuala ya afya ambapo Wizara ya Afya